Miaka 10 ya Diamond Platnumz, muziki, biashara na familia kwa wakati mmoja. Aliyekuandalia makala hii anaitwa Frank Pande na mimi nayekusomea naitwa Given Mashi Shanga. Jina lake halisi anaitwa Nasibu Abdul Juma, lakini wengi wanamfahamu kwa jina la Diamond Platnumz, Chibu, Dangote ama Simba. Oktoba 2 mwaka 1989 ndio siku aliyozaliwa. Alizaliwa Tandale, sehemu yenye sifa nyingi sana za Uswahili ambazo sio nzuri sana kuzielezea kwa watu waliomfahamu kupitia mafanikio yake. Ukweli pekee ambao hauwezi kupingika ni kwamba Diamond alizaliwa katika jamii ya watu maskini sana, lakini baadaye akakataa kuishi kinyonge na kuamua kutumia muziki kama daraja la kumvusha kutoka maisha ya kifukara mpaka kuja kuishi maisha ya kifalme ambayo ndo tunamuona sasa akiyaishi. Safari yake ya muziki ilianza katikati ya miaka 2000 hivi, ambapo kwa mara ya kwanza aliingia studio na kurekodi wimbo wa Toka Mwanzo ambao hata hivyo haukupata mafanikio, yani haukuweza kumtoa kwa kipindi hicho. Nazungumzia mwaka 2009 alikutana na Msafiri Peter maarufu kama Papa Misifa, ambaye baada ya Diamond kumuomba alimkubali kumsimamia katika kazi zake za muziki. Kwa mara nyingine mwaka 2009 aliingia tena studio na kurekodi wimbo wa Kamwambie, na hapo ndipo nyota yake ilipoanza kung'ara.
Nasema kamwambie jinsi navyompenda mi.
Wimbo huo ulimpa mafanikio makubwa sana, ikiwa ni pamoja na kushinda tuzo tatu kwa mpigo za K Music Award ambazo ni msanii bora chipukizi, wimbo bora wa mwaka na wimbo bora wa R&B. Na katika kipindi hicho hicho alichaguliwa kuwa balozi wa malaria nchini Tanzania. Kamwambie ilifuatiwa na Mbagala ambao nao ulipokelewa vizuri na mashabiki.
Tatizo kwetu Mbagala, uko na mapenzi siwezi.
Nyota yake ikazidi kung'ara zaidi baada ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kipindi hicho nazungumzia alikuwa ni Rais Jakaya Mrisho Kikwete, kumchagua kuwa mtumbuizaji wa kampeni za urais mwaka 2010.
CCM mahodari chama changu mama.
Kolabu ya kwanza ya kimataifa iliyomtambulisha vyema Diamond Platnumz ni Number One Remix aliyomshirikisha Davido kutoka Nigeria.
Tanzania to Lagos, I go make you famous, even if they hate us.
Na show yake ya kwanza ya kimataifa ilikuwa ni Oktoba 2 mwaka 2010 alipopata tour ya kwanza kwenda nchini Uingereza katika jiji la London, Milton Keynes na Coventry. Safari yake ya kimuziki ilizidi kupamba moto baada ya kuachia wimbo wa tatu mwaka 2011. Diamond alishinda tuzo ya Zumari Award nchini Kenya katika kipengele cha msanii bora wa kiume kutoka nchini Tanzania. Kwa kipindi chote hicho, Diamond alifanikiwa kuvunja rekodi nyingi za kimuziki ambazo hazikuwahi kufikiwa na msanii yoyote Bongo Flava, zikiwemo mauzo makubwa ringtone, kolabo na wasanii wa kimataifa, kuhudhuria na kutumbuiza kwenye majukwaa makubwa na kujikusanyia tuzo nyingi zaidi kimataifa. Alipoachia wimbo wake wa nne, alikuwa na rekodi mpya ya kuwa msanii wa kwanza kujaza ukumbi wa klabu Maisha, wengi tunaofahamu, ambao uko Masaki jijini Dar es Salaam, na kusababisha idadi kubwa ya mashabiki kukosa nafasi kutokana na ukumbi kujaa. Du, hatari sana hiyo. Mwanzoni sasa mwa mwaka 2012, Diamond aliweka rekodi nyingine tena ya kuwa msanii wa kwanza Tanzania kufanya show kubwa ya kulipia aliyoipa jina la Diamond Are Forever iliyofanyika Mlimani City kwa kiingilio cha shilingi 50,000, akitumbuiza peke yake na kufanikiwa kuuza tiketi zote 1500 katika show hiyo. Du! Diamond aliendelea kupata umaarufu mkubwa sana kutokana na umahiri wake wa kuimba na aina zake za kucheza kwenye video zake ambazo zilikuwa gumzo kubwa sana kwa mashabiki wa ndani na nje ya nchi. Katika kipindi cha miaka 10 iliyopita, Diamond alifanya vitu vingi kwenye muziki sambamba na kuipeperusha vyema bendera ya Tanzania kwenye nchi za kimataifa. Mbali na kuitangaza Tanzania, Diamond Platnumz aliweza kuwasaidia vijana wengi wa Kitanzania kupata Ajira kwenye miradi mikubwa aliyoianzisha baada ya mafanikio yake, ikiwemo kundi la Wasafi Classic Baby maarufu kama WCB na Wasafi Media inayomiliki Wasafi TV na Wasafi FM. Diamond ameweza kujikusanyia utajiri sio wa pesa pekee, bali na watu pia. Kuna idadi kubwa sana ya mashabiki wanaofuatilia hatua kwa hatua kila kinachofanywa na Diamond Platnumz. Wapo tayari kumtetea kwa gharama yoyote kama ataonewa au kusema vibaya mitandaoni. Haya ni mafanikio ambayo mtu yoyote anatamani kuwa nayo. Rekodi nyingine iliyovunjwa na Diamond ni kuwa msanii wa kwanza wa Kiafrika kufikisha subscribers zaidi ya milioni 1, ambapo mpaka sasa bado anaendelea kushika usukani akiwa na subscribers milioni 2.34, akiwaacha mastaa wengi waliomtangulia kwenye game wakiwemo kina Davido, kina Wizkid wa Nigeria na wasanii wengi sana. Mbali na YouTube, Diamond pia ameendelea kuvunja rekodi kwenye mitandao mingine ya kijamii kwa kuwa na followers wengi, ambapo kwenye mtandao wa Instagram ana followers milioni 7.7. Namfananisha Diamond na mwanamuziki Taylor Swift wa Marekani kutokana na heshima aliyojiwekea YouTube. Kila akiachia wimbo mpya anapata watazamaji wengi sana. Mpaka sasa na zaidi ya viewers milioni 666, kitu ambacho sio rahisi kufikiwa na wasanii wengi wa Tanzania na nje ya Tanzania. Katika kipindi cha miaka 10, Diamond amekuwa akiingia kwenye vichwa vya habari karibu kila siku ipitayo, na hii ni kutokana na mafanikio yake ambayo kuna wakati sio rahisi kuyashuhudia ama kugundua kama ni uhalisia ama ndiyo kiki za mastaa. Migogoro na wasanii wengine akiwemo Ali Kiba na uhusiano wa kimapenzi na warembo mbalimbali ambao haudumu kwa muda mrefu ni miongoni tu mwa mambo yanayofanya jina lake lisikauke kwenye headlines na vyombo vya habari. Diamond ni baba wa watoto wanne wanaotambulika hadi sasa. Amezaa na mwanadada Hamisa Mobetto mtoto mmoja aitwaye Dylan, Zarina Hassan ama Zari the Boss Lady watoto wawili Tiffah na Nillan. Akiwa kama baba anayetengeneza kesho bora kwa ajili ya watoto wake, Diamond amekuwa akifanya kazi nyingi sana kwa wakati mmoja, ikiwa ni pamoja na kusimamia makampuni yake na kutimiza majukumu yake ya muziki. Miaka yake yote 10, Diamond ameachia nyimbo nyingi sana na albamu mbili, ikiwemo ya A Boy from Tandale iliyoachiwa mwaka 2018 na kusambazwa na Universal Music duniani kote. Kwenye albamu hiyo sasa, Diamond amewashirikisha wasanii kama Omarion, Rick Ross, P Square, Vanessa Mdee, Young Killer na wakali wengine ambao wameapia kwenye album ya A Boy from Tandale. Diamond pia ni balozi wa makampuni ya taasisi tofauti yakiwemo mashirika ya ndege, vinywaji, brands nyingine nyingi. Akiwa kama msanii ambaye anategemewa zaidi kufanya kazi kwa ajili ya kuburudisha mashabiki wake, Diamond pia kwa wakati huo huo ni bosi ambaye anatakiwa kujua maendeleo ya miradi yake, lakini pia ni baba wa watoto wanne ambao wote wanahitaji muda wake. Pengine hiki ndicho kipengele kigumu zaidi kwenye maisha ya kila siku kwa mtu yeyote ambaye anaweza kujikuta kwenye uhusika kama wa Diamond Platnumz. Licha ya kuwa anao wasaidizi, lakini sio rahisi kuwa mtu mmoja kumudu kusimamia jina lake kama brand, huku pia akitegemewa kukagua miradi mingine na kupata muda wa kukaa na familia. Serious? Diamond ni mkurugenzi wa makampuni matatu ambazo ni Wasafi Media, Zoom Production na WCB. Sio kazi nyepesi kuhakikisha mambo hayo yote ya kampuni yanaenda sawa sawa, ambapo tarehe za tour zimewadia na watoto wanatamani kuwa karibu na yeye kutokana na thamani aliyonayo. Makampuni mengine hayaoni taabu kufanya naye kazi ili kuongeza thamani bidhaa zao. Ofa na matangazo zinazidi kumfikia kwa wingi. This is Diamond Platnumz. Mtindo wa maisha anayoishi Diamond, wakati mwingine akiweka kila kitu wazi, ni moja ya vitu vinavyomuongezea idadi kubwa ya wasiompenda. True. Kauli yake ya majigambo na vitu anavyovionyesha mitandaoni humfanya aonekane ni mwenye dharau na kujivuna kwa kila kitu alichonacho. Kama Huo ni udhaifu wake kwa upande wa maisha yake ya kawaida, sidhani kama ni sahihi kuhusisha na maisha yake ya muziki hadi chuki ichukie nafsi yake. Uzuri ni kwamba Diamond ameweza kudhibiti chuki isiathiri muziki wake na kuendelea kufanya vitu vikubwa kila kukicha. Diamond amekuwa msanii anayetamba katika nchi za Afrika Mashariki kwa muda mrefu bila kupoa, jambo ambalo sio rahisi kwa msanii ambaye nyuma yake kuna wasanii wengine kadhaa wanaomtegemea kupitia lebo yake ya WCB. Pia amekuwa akikutana na changamoto nyingi sana kwenye muziki wake, ikiwemo kufungiwa nyimbo zake na Baraza la Sanaa Tanzania BASATA na Baraza la Sanaa la Kenya, pamoja na baadhi ya vituo vya radio na runinga, kitu ambacho mwenyewe anasema hakijawahi kumfanya akate tamaa ya kuendelea kufanya kazi zake katika mtindo ambayo mashabiki wake wanaupenda. Diamond amekuwa mwepesi wa kurejesha fadhila kwa mashabiki wake na jamii, na mara kadhaa ameonekana akitoa misaada ya hali na mali kwa watu wenye uhitaji, jambo linalozidi kumpa umaarufu mkubwa. Huyo ndio Diamond Platnumz, Chibu Dangote ama Simba kama mwenyewe anavyopenda kujiita. Ebana, niite Given Mashishanga, lakini nikusihi tu mtazamaji wa Global TV ilikuwa wa kwanza kupokea habari na matukio mbalimbali kutoka Global TV Online. Usisahau kusubscribe YouTube channel yetu, lakini pia utufollow kupitia mitandao yetu ya kijamii Instagram, Facebook tunatumia Global Publishers, Twitter tunatumia Global Habari. Stay watch Global TV. Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.